21 Friday ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa nguvu kabisa, siku ambayo ni usiku wa R&B na Zax 4 Real. Lakini kitu kizuri ni kwamba hatutakuwa na R&B peke yake, kuna mambo mengi yatakuwa yanatokea, especially muziki mzima wa hip hop, ili kuhakikisha kila mmoja ana enjoy kutoka hapa Hopeville. Hii ni Tanzania Mbeya. Lakini kitu kizuri pia ni kwamba tutakuwa na watu mbalimbali kama wasanii, lakini tutakuwa tuna models na dancers kutoka sehemu ama vikundi mbalimbali. Nani katupia, nani kavunja kabati itahusika hapa. Sasa kaa hapo ulipo, utakuwa na mimi Love, lakini nipo na jamaa wanajiita OBTV. Moja kati ya mtu ambaye anaoja red carpet hapa anaitwa El Kaiser. Bwana, ni bonge moja la presenter kutoka Big FM Radio. Namuona mnyama ametupia kinyama nyama. Oya. Mmonaje?
It's cool, it's cool.
Bwana, uko poa?
Ah, Mungu mwema.
Naona umetupia mwenyewe.
Tupo live sana, Mungu mwema, tarehe 21 amefika. Tumekutana, all is good, yani hakuna ubaya, tupo na Zax. Watu kibao, nimependa pia uitikio wa watu wa Mbeya, ni watu wa kusupport pia, na leo wametokea wamesupport pia, so si ni watu wa kusupport kila kitu yani. Yeah.
Bwana, shukrani sana. Moja kati ya kitu ambacho tunatamani kukijua sana kwamba umeona nini mpaka ukaona oya, mimi siwezi kupoa home, mimi ngoja nidondoke zangu kipande cha Soweto pale Hopeville nikamsupport Zax 4 Real. Kitu gani ambacho umekiona kwa Zax ambacho ni tofauti kulingana na ukubwa ama ukubwa wake wa usanii aliopo nao hapa Mbeya?
Okay, tukizungumzia kwa nini nimekuja kwa Zax, nadhani ni kwamba ni lazima nije. Ukizungumzia entertainment Mbeya, lazima uzungumzie vijana kama sisi, kwa sababu tupo ndani ya industry entertainment. So ni mtu ambaye pia nastahili kuwepo hapa kwa sababu si hapa tu, yani nimekuwa mara nyingi nikitokea kwenye event tofauti tofauti, kubwa ndogo, lakini kizuri zaidi kuja kusupport muziki wa nyumbani, lakini kusupport industry entertainment kiujumla. Kwa hiyo nadhani ninastahili kuwepo hapa na sehemu zinginezo zozote ambazo nadhani zinastahili kuweko ambazo zinahusiana na swala zima la entertainment.
Bwana sawa, lakini tunafahamu kwamba wewe ni presenter, pia ni presenter ambaye unadili na masuala mazima ya entertainment. Unaweza ukazungumzia game la Mbeya kwa ufupi, yani kwa ujumla limekaa vipi na unalionaje like now?
Game kwa sasa nasema limechangamka kwa namna fulani, kwa sababu mwanzo wa mwezi ambapo niseme mwanzo wa mwaka, yes, mwaka wakati unaanza, corona ilivyokuwa ndio inachukua nafasi, watu wakawa vile wamepoa fulani hivi, unajua. So now tunaona baada ya hii michongo kufa nini, naona watu wameanza kuchangamka, EP zinatoka, watu wanazindua mavitu kama hivi, tunaona watu wanaanza mashow yao kama kina Zax usiku R&B. So unagundua kwamba game imeanza kuchangamka na kufika mwezi wa 10, 11 huko mabarani makubwa sana Mbeya. So tunajaribu kuona washikaji saizi wamezidi kuamka na game imechangamka kiuhalisia.
Bwana, shukrani sana, mimi niseme enjoy your night.
Mimi niseme tu tunaingia hivi, kwa kama kwa maskani ni namna tu yani.
Okay, shukrani sana. Huyu anaitwa Elkaiza TZ, lakini bado kuna watu wengine wengi ambao wataendelea kupita hapa red carpet, kina dadas na kina kakazi ambao watakuwa wamependeza kinoma noma. Hapa niko na mrembo, mdada fulani hivi kapiga nguo fulani hivi za kijanja, sijui zinaitwa manyoya manyoya, sijui, labda kutokana na baridi ambayo inapatikana sasa hivi Mbeya. Si unaona kama mimi vile nimechill na koti langu la kijanja. Anataka nitambulishe yeye ni nani, lakini pia akatuambia vitu vingi vinavyomhusu yeye, lakini vinavyohusu usiku wa R&B na Zax 4 Real. Dada mambo.
Poa.
Kwa majina ni
Naitwa Linda Samil, ila nafahamika kama Linda Fashion.
Okay, Linda Fashion. Oh wow, ushawahi kusikia kitambo eh? Ni sawa. Bwana, karibu sana katika usiku wa Zax 4 Real na R&B, lakini tunafahamu kwamba wewe ni mmoja kati ya mashabiki kindakindaki kabisa wa Zax, si ndio?
Yes.
Bwana, wewe kama shabiki wa Zax, unaweza ukaniambia mara ya mwisho kabisa Zax alikuwa na mwonekano gani wa nywele? Nazungumzia hairstyle kwa sababu Zax amekuwa ni msanii ambaye anaweza sana kuchange nywele mpaka tunajiuliza like wow, inakuwaje? Unaweza kukumbuka labda kwa mara ya mwisho kabisa alikuwa na style gani? Wewe ukiwa kama mshabiki kindakindaki.
Zax najua na style nyingi sana, ila alivyotoka kunyoa alikuwa na lasi afu akaja akanyoa, pia akarudisha tena lasi na akanyoa tena. Yes.
Bwana, swali la kizushi, unaweza ukatuambia labda baby mama wa Zax anaitwa nani?
Silia kambi
Oh yeah, bwana, shukrani sana na karibu sana katika usiku wa Zax, naamini kabisa utaenda kuenjoy huko ndani, si ndio?
sana.
Swali la mwisho lakini, unaweza ukatuambia wewe ni designer, nani kakudesign mavazi yako?
Mimi mwenyewe.
Bwana, huyu hapa anaitwa Linda Fashion kutoka hapa hapa Mbeya The Green City, lakini tutakuwa naye katika usiku wa R&B na Zax 4 Real. Enjoy na endelee kuangalia ni nani atapita tena katika red carpet. Bwana, moja kati ya mamodo ambao wanapatikana hapa Mbeya The Green City anafahamika kama Diva Divana. Niko naye hapa red carpet. Diva, mama. Poa. Habari ya usiku huu?
Salama tu.
Bwana, unaweza kuniambia labda ni sababu gani ambayo imekufanya uspoil nyumbani ukasema oh no, lazima niende kwenye usiku wa R&B na Zax 4 Real. Kitu gani kimekuimpress wewe kufika hapa?
Kwanza mimi napenda mziki mzuri na ndio maana sijaamua kubaki nyumbani, nimekuja kufuata mziki mzuri na pia kusikiliza mziki mzuri na hivyo kuenjoy mziki mzuri.
Bana, ni kitu gani cha tofauti ambacho unakitegemea kukipata kutoka kwenye usiku huu wa Zax 4 Real? Ingawa ni show nyingi ambazo Zax ashafanya, tunafahamu hivyo, si ndio?
Yeah.
Unaweza kutuambia labda kwanza kabla ya yote ni show yako ya ngapi ya Zax kuhudhuria kwa siku ya leo?
Kama show ya 4 hivi.
Utofauti gani ambao unategemea kupata kati ya show tatu zilizopita lakini kwa show ya leo?
Napenda nitegemee utofauti wa performance. Awe na performance ya tofauti na pia achangamshe mashabiki.
Swali la mwisho, toa shout out kwa mtu ambaye amekufanya wewe ukawa na muonekano fulani hivi wa kinyamwezi.
Kwanza tukianzia kuhusu mavazi ni Ray Plan. Tukifuata kuhusiana na masuala ya nywele ni Stella Beauty.
Oh yeah, shout out kwa Stella na Light Plan, eh? Enjoy your night.
Thank you.
Okay. Kulia kwangu niko na Stanza Light, moja kati ya wakaka ama wale maartist ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye game ya hip hop kutoka hapa The Green City, Mbeya, Tanzania. Stanza, mambo?
Poa poa, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Niko poa sana tu.
Habari ya usiku huu?
Ah, fresh sana mwana.
Karibu sana kwenye usiku wa R&B na Zax 4 Real. Na kuona kabisa umechill, umependeza kinoma. Unaweza kutuambia labda hairstyle nani kahusika sana?
Ah, hizi mwenyewe mwenyewe tu hizi zinanihusu mwenyewe, ndo naziwekea mwenyewe hii mitindo tu ba.
Wewe unataka kutuambia kwamba wewe ni designer, ni msanii au tu ni inakuwa vipi?
Ndio upande wa nywele mimi haya mambo nahusika nayo, kwa hiyo hata mwenyewe waga najiweka mwenyewe nini fresh.
Bana fresh, moja kati ya wasanii ambao wataperform usiku wa leo tunafahamu kwamba ni wewe pia. Tunataka kutuambia ni kitu gani cha tofauti umeandaa kwa ajili ya mashabiki zako ambapo utakuwa kwa stage tukaangalia like wow, mtu kaja kitu cha tofauti.
Kitu cha tofauti nilichokiandaa kwangu ambacho mashabiki watashuhudia ni show ile tofauti ambayo mimi sijawahi kuifanya nanilia nyuma hivi. Kwa saizi nitafanya kitu ambacho ni cha ukubwa zaidi, kwa sababu vile ulikuwa ni utoto, saizi nitafanya kitu cha ukubwa.
Bana sawa, lakini tunafahamu kwamba The Green City ni mji ambao una wasanii wengi sana ambao wanatamani kupanda kwa stage kwa usiku wa leo waweze kuperform. Ulipopata fursa ama nafasi ya kuja kuperform kwenye usiku wa R&B na Zax 4 Real, wewe kama wewe ulifeel vipi na una kitu gani cha kumwambia Zax kwa fursa hiyo uliyopata?
Yeah, Zax namkubali, nampenda, ni kakaangu. Kwa hiyo pale unapopata kitu kizuri pale mtu unachekelea kwanza, unachekelea, unafanya kama unachekelea. Kwa hiyo mimi nilichekelea, nilifurahi kwa sababu ni kitu kizuri, nilifurahi tu yani.
Bana, shukrani sana Stanza Light, mimi nikutakie usiku mwema, lakini pia nikutakie party njema. Naamini tuko pamoja, si ndio? Shukrani.
Te sana.
Bana, kulia kwangu niko na mrembo mmoja lakini nipo na kaka mmoja. Sasa mimi sitaki kuongea chochote, watatujuza waone akina nani, lakini kwa nini wamekuja red carpet kwa pamoja, ile tutalijua kutoka kwao, si ndio? Dada, mambo?
Poa.
Hali yako?
Salama.
Naona kama nakuonea, unaonaje nikikaa katikati? Bana sawa, kushoto kwangu niko na mrembo lakini kulia kwangu nipo na mkaka mmoja. Dada akashajitambulisha, si ndio? Jitambulisha. Samahani, kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Scholar Steven Ndembe, nafahamika kama Paka Kidoti.
Paka Kidoti. Karibu sana katika usiku wa R&B na Zax 4 Real.
Asante, nashukuru sana.
Dada, karibu na utuambie kwamba ni kitu gani ambacho unakitegemea kukipata kwa usiku wa leo kutokana na performance mbalimbali kutoka kwa wasanii wa hapa, na hapa nazungumzia wasanii wa hip hop lakini wa R&B.
Aisee, nafurahia sana na nimefurahi sana kufika hapa. Nimekuja hapa kwa ajili ya ndugu yetu Zax 4 Real, na sipo peke yangu, nipo na Neka Rifa au Neka gani?
Unaweza kutuambia kulia kwetu ni nani au atajitambulisha mwenyewe?
Anaenda mwanenda mwenyewe kamuuliza.
Oh yeah, kaka mambo.
Poa.
Habari ya usiku.
Yeah, poa.
Karibu sana kwenye usiku wa R&B na Zax.
Da, shukrani sana ise.
Kwa majina unaitwa nani?
Neka Beats, Neka Lifa. Yeah.
Mimi nimeona hapa mmekuja kaa hapo. Sasa sijajua kuna nini kinaendelea labda.
No, hamna chochote sema, yani palipo na Neka kuna Lifa Gang, yani hii ni support yangu ambayo kila sehemu nayoenda inakuwa nyuma yangu.
Okay, shukrani sana. Niseme karibu sana katika usiku wa RNB na Zax 4REAL, lakini kabla sijawaruhusu kuenda, naomba uongee neno moja tu kwa ajili ya Zax.
Neno moja mimi nadhani tu watu wanamjua Zax vizuri, kwa hiyo wategemee kitu kikubwa hivyo, naamini. Yeah.
Bwana, shukrani sana katika red carpet. Hawa wawili wanaweza kupita, lakini tunaona watu wengine wanazidi kuja. Ni akina nani wamependeza, ni akina nani kamfunika mwenzake. Kaa hapo lipo, tuendelee kuwa pamoja. Official for Love ndio majina yangu kamili. Bwana, kulia kwangu niko na kaka mmoja na dada mmoja, lakini huyu kaka bwana mimi vizuri kama unamjua eh? Nakujua. Bwana, huyu anaitwa Sami Modo, moja kati ya models ambao wanafanya vizuri kabisa kutoka hapa Mbeya, Tanzania. Lakini hajaja peke yake, kaongozana na mwanadada. Mimi simjui ni nani. Hebu kwa pamoja tumjue, labda tumuulize. Dada mama.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gladness Maliva.
Okay, karibu sana katika usiku wa RNB na Zax 4REAL, na utuambie kwa nini wewe umeamua kuja na Sami Modo. Sami Modo ni nani? Oh yeah. Wakati unaendelea kujiuliza kitu gani ambacho unaweza kunijibu, mimi labda nipige story mbili tatu na Sami. Sami mama.
Poa vipi?
Poa, uko poa?
Fresh kabisa.
Naona umependeza kama kawaida yako, nini ndio unatuthibitishia kwamba wewe ni modo au ni?
Ya, uhakika lazima iwe hivyo.
Okay, kwa kifupi naomba uniambie labda katika usiku huu wa Zax 4REAL ni mamodels wengi sana ambao wako hapa Mbeya lakini hawajapata fursa ya kuja kuonyesha maujuzi yao ama maonyesho yao. Wewe ulipopata fursa, wewe kama Sami, ulifeel aje na una kitu gani cha kumshukuru Zax au kumwambia kwa siku ya leo?
Cha kwanza napenda kumshukuru Zax, na sio kumshukuru tu. Na imani mtu hawezi akakuita from nowhere asijue kwamba unafanya nini. Na maana Zax mpaka kaniita hapa na mpaka niko hapa sasa hivi, na maana kaona kitu kutoka kwangu mimi.
Okay, lakini tunafahamu kwamba moja kati ya models ambao wataperform siku ya leo pia upo. Unaweza kutuambia tangu ulivyoanza preparations mpaka siku ya leo, siku ya tarehe 21 ambayo ilikuwa inaisubiri, ni changamoto gani ambazo umezipitia katika mazoezi yako?
Changamoto mimi kwangu hakuna changamoto yoyote kubwa niliyoipata kwa sababu kila kitu kilikuwa kinajieleza na kiko wazi.
Okay, fine. Karibu sana, lakini pia kwa mara ya mwisho kabisa naomba unisaidie kumjibia dada. Eti nyinyi ni akina nani? Oh yeah, shukrani sana na niwatakie usiku mwema. Bana, moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri kabisa kutoka hapa, lakini maproducer ambao wanasupport sana wasanii kwa mziki wa hapa Mbeya, ni sitaweza kumtaja Mudachi. Mudachi watu wengi wanamfahamu, mbali na wasanii, lakini mashabiki ama fansi wanamfahamu kwa kazi zake mbalimbali. Sasa Mdachi tuko naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu, atatuambia yeye kwa nini ameamua chill nyumbani, kwa nini ameamua asipoe aje hapa. Mdachi, mambo?
Shwari wewe?
Poa, uko poa?
Niko fresh.
Mshikaji wangu mbona unanitisha? Wewe una rangi unang'aa kumzidi mimi mwanamke. Na kwa vipi? Oya.
Hamna.
Karibu sana, tunakufahamu kama producer, watu wengi wanakufahamu kama producer, lakini ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kabisa kwa wasanii mbalimbali, kuwatengenezea kazi zao na kuhakikisha kazi zao zinafika mbali. Kwa kifupi, unaweza kuzungumzia usiku wa RNB na Zax 4REAL, wewe kama producer umejipanga vipi?
Kwa kifupi kwa mimi kama producer, kwanza nimekuja kusikiza ladha nzuri, yani mziki mzuri kutoka kwa Zax, lakini pia nimekuja kuangalia vipaji vipya. Nadhani kuna wasanii wengi wataperform ambao inabidi tuangalie ladha zao, tuangalie vitu wanavyovifanya ili kama maproducer tujue tunafanyeje ili mziki wetu ukue
Hapo hapo kwenye vipaji vipya, mbali na mziki kukua. Tunasikiaga kuna watu wanaitwa Matipapas. Sasa mimi nimesikia sikia, lakini sina uhakika kwamba Mdachi ni Matipapas boy. Inasemekana kwamba huyu mshikaji ni mmoja kati ya washikaji ambao wanaigiza pia, wanafanya filamu. Na moja kati ya filamu ambayo ishaifanya inaitwa Maisha.
na mziki.
Oh yeah, Maisha na Muziki. Unaweza ukatuambia wewe kama producer unawezaje kujigawa kwenye mambo haya mawili, yani at the same time ukafanya producing lakini ukaja ukafanya pia uigizaji?
Ni jinsi ambavyo wewe unapenda hivyo vitu. Kwa so ukitenga muda, muda unatosha. Muda ni mchache sawa, lakini ukitenga muda unatosha. Kwa sababu mimi nafanya vitu vingi, sio tu kwenye kucheza filamu, sio producer, lakini pia ni modeling, huwa nafanya hizo mambo. Kwa ni jinsi ambavyo wewe unapangilia muda wako kwamba nifanye hiki kwa muda fulani, nifanye hiki kwa muda fulani, ninavyohitajika huku niwe huku, ninavyohitajika huku niwe huku. Yeah.
Bwana, mimi nimefurahi kusikia neno modeling kwa sababu how he looks like, of course anaelekea kwa modeling na anapendeza. Neno moja la mwisho kabisa kwa Zax, unamwambia nini kwa tamasha hili ambayo ameliandaa kwa usiku wa leo?
Kwa Zax namwambia kwanza afike sehemu ambayo inahitajika, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa tayari, lakini tunatarajia afike zaidi hapa alipo kupitia hizi mambo ambazo anaandaa hizi, Pia ni mambo ambazo zinamfikisha sehemu au zinajenga kitu fulani kikubwa. Kwa sababu hii show sio show ya kitoto. Kuandaa show kama hii kubwa, watu wakajaa kweli, kuonyesha kwamba kuna watu wanakukubali, kuna watu wapo nyuma yako, inabidi ufanye zaidi. Kwa hiyo tunamwombea zaidi afanye zaidi. Yeah.
Bana, shukrani sana mdachi wa wadachi, mimi nikwambiaje, enjoy the part.
Asante.
Kutoka Black Dot Family au Black Dot Music au Black Dot Record, mapende za Nzovwe. Niko na moja kati ya producer ambaye anahusika sana kusababisha wasanii wa enjoy lakini wapate vitu vile ambavyo wanastahili kuvipata. Sio mwingine ni Jay Wiz. Napiga naye story mbili tatu hapa Red Carpet. Jay Wiz, mambo?
Poa, kwema?
You good?
I'm good.
Nakuona umependeza kinoma.
Thank you, umependeza pia.
Oh, shukrani sana. Wewe kama producer wa muziki, kwanza kabisa tunapenda kujua ni changamoto gani ambazo unazipitia kwa wasanii mbalimbali hususan katika masuala mazima ya kutengeneza kazi zao.
Changamoto zipo, sisi kama watu ambao tunadili na sanaa, achana na hivyo, ni kwamba hata kwenye maisha ile reality ya kawaida ya maisha kila mtu anakutana na challenge. So mimi sioni, naona kabisa ni namna ambavyo mimi kama Jay Wills inabidi niishi hivyo. Kwa hiyo changamoto ya wasanii ndio inayonifanya mpaka leo most of, yani watu wengi sana wananitambua kama Jay Wills. Kwa hiyo sioni kama kuna changamoto yote, mimi naona tu fresh.
Sawa, moja kati ya mashabiki tunaamini kabisa kwamba wewe ni mshabiki kindakindaki kabisa wa Zax, ndio maana ukasema oh no, sipoi, ngoja nitokee pande za wapi bana, Hopeville. Unaweza ukatuambia hii inaweza ikawa ni tamasha au project ya ngapi ya Zax toka alivyoanza kufanya mwaka 2014?
Naona yani ni kitu cha kitofauti kwa yeye, kwa naona kabisa big up kwanza kwa Zax, sababu kwenye masuala ya project mimi namwamini, yani ana fans wengi na kuna watu anatu inspire kama sisi. That's why mimi mpaka leo nimetokea hapa, naamini kabisa uwezo wa Zax na that's why nimeamua kutokea eneo hili hapa.
Sawa, tunaomba utuambie kwa mara ya mwisho kabisa kwamba unategemea kitu gani katika usiku wa leo?
Na nategemea kabisa kitu kizuri kwa sababu mimi mwenyewe pia niko kwenye list ya performance. Kwa hiyo naamini kabisa huko ndani pia kuna mashabiki zangu. Kwa hiyo mimi sitaki kuangusha watu wangu, pia nategemea performance za watu wengi kwa sababu kulikuwa kuna masuala ya rehearsal na nini. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza vitu vingi na nimeona kabisa kuna watu ambao natamani sasa kuwaona usiku huu, maana ndo tumekuja tuna mizuka ya kutosha. Kwa hiyo natamani niwaone sasa pale stage vile ambavyo wali yeah, natamani kitu kama hicho sana. Alafu pia big up sana kwa Zax bro, tunaku appreciate. Wewe ni mtu mkubwa sana, unatu inspire, na napenda creativity yako. Natamani sana Mungu akubariki uendelee na vitu kaa hivi. Yeah.
Bana, shukrani sana kwa airtime yako, nikutakia siku mwema, lakini have a good performance.
Thank you.
Thank you too. Bana, katika red carpet hapa tumetembelewa na wasanii. Tuna Miss Jiz, lakini tuna D-Nas, lakini bila kumsahau Chotara Junior. Mimi napiga nao story mbili tatu kuhusiana na usiku huu wa Zax. Kwanza nianze kabisa na Miss Jiz. Tunasema ladies first. Miss Mom.
Poa, inakuwaje?
Poa, uko poa?
Yes.
Kwanza kabisa umependeza, naona umenipigia black full.
Asante.
Karibu sana kwenye usiku wa RNB na Zax 4 Real. Utuambie wewe kama Miss Jiz, wewe kama msanii, wewe kama artist ambaye umechaguliwa siku ya leo, umepata fursa ya kuja kuperform, kitu gani unawaahidi mashabiki zako?
Wategemee tu kitu kizuri. Nafikiri wanajua uwaga sijawahi kumwangusha mtu, so wategemee sijui nisemaje, lakini performance nzuri waitegemee kutoka kwangu na itakuwa ya tofauti kidogo.
Bana, swali la kizushi inasemekana lakini kwamba wasanii wa Mbeya wa kike ni wasanii ambao hawana ushirikiano na hawapendani. Naomba utetee kauli.
Inawezekana, ila mimi hakuna msanii wa kike ambaye simpendi au sina mawasiliano naye au ambaye siongei naye vizuri, na hakuna msanii yoyote ambaye nimewahi gombana naye wa kike Mbeya. Kwa upande wangu mimi niko vizuri na wasanii wote wa kike wa Mbeya.
Neno la mwisho kwa Zax.
Asikate tamaa, aendelee kupambana kwa sababu mapambano haya yanawafanya watu wengine waone ili wajue jinsi gani tunaweza tukapush sanaa yetu ya Mbeya na tusikate tamaa. Yeah.
Shukrani sana Miss Jiz na nikutakie usiku mwema.
Asante sana.
Bana, nipige stori mbili na Chotara Junior. Huyu ni moja kati ya mapresenter ambao wanafanya vizuri kabisa kwa hapa kwetu Mbeya, The Green City kutoka Highlands FM. Haya, mambo?
Poa, vipi?
Poa, uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Kwa mara nyingine tunaonana tena.
Tunaona kwa mara nyingine tuna bahati ya kukutana.
Bana, Bwana, shukrani. Naomba uniambie wewe kama presenter, ni changamoto gani ambazo unakuwa unakutana nazo hususan katika masuala mazima ya interviews na wasanii pale ambapo labda wanakuja wanarelease ngoma? Simzungumzii Zax, nazungumzia wasanii wa Mbeya nzima.
Mimi kama presenter mkubwa Mbeya hapa, changamoto ambazo tunakutana nazo sana ni kwamba wasanii wengi wanapenda kuforce mambo. Yaani unakuta msanii hajui lakini analazimisha ni mradi umfanyie kitu ambapo si, yani kwa sisi hapa kwa Mbeya tunaangalia mziki mzuri. Sasa mtu kama hauna mziki mzuri hauwezi ukafika mbali. Sasa mtu mwingine usipomfanyia hivyo anasema presenter fulani anaringa, presenter fulani hasupport vipaji vya nyumbani. Huwezi ukasupport kipaji kibaya.
Okay, shukrani sana. Mimi nisemaje, nikutakia siku mwema na we enjoy together.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Shukrani. Bana, bado namaliza hapa na Dinasi. Mnyama mnyamani. Kwanza umependeza.
Nashukuru, nashukuru.
Bana, mambo vipi?
Fresh kabisa bana. Niko vizuri sana.
Lakini Dinasi, mimi kuna kitu nahitaji kujua kutoka kwako. Imeonekana kabisa kwamba wasanii nyinyi wa Mbeya mmekuwa ni wasanii ambao ni wavivu sana kuandaa matamasha kama ilivyo kwa Zax the R&B.
Ndio.
Labda unaweza kutuambia kwamba changamoto hapo katikati ni nini mpaka mnashindwa kuandaa show zenu binafsi?
Kikubwa ninachoweza kusema, kwanza kitu alichokifanya Zax sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana na ni wasanii wachache sana ambao wanakifanya hichi kitu. Hivyo ni baraka kwetu na nadhani ni mtu mzuri, ni mlango mzuri kwa sababu likionekana jinsi linavyofanikiwa la Zax, naamini wasanii wengi watafanya hivyo.
Bana sawa, lakini unaweza kutuambia kwa mara ya mwisho kabisa kwamba ulivyoambiwa kwamba Dinas bana, mmoja kati ya watu ambao watahitaji kuperform stejini, wewe unahitajika, ulifeel aje na una kipi tena cha kuongea kwa ajili yake?
Kikubwa nilijisikia vizuri sana, nilijisikia vizuri na nilijiona ni mtu mwenye bahati sana kwa sababu wasanii ni wengi Mbeya, lakini why Dinase? Hiyo ni bahati kubwa na naamini kuna uwezo, kuna kitu ninacho ambacho naweza nikaonesha mashabiki, na Zax anaamini Dinase akiwepo kwenye show yangu kuna kitu kinaweza kikaongezeka. Hivyo ni bahati kubwa sana.
Bana, shukrani sana Dinas, mimi nakwambia enjoy your performance.
Mimi niseme nashukuru, nashukuru uongozi mzima, nashukuru na Obi, mnatufanya tung'ale.
Shukrani sana bwana. Mimi naitwa Official Failove, niko na Obi TV, tunaendelea kwenye red carpet ya kijanja kabisa katika usiku wa R&B na Zax 4Real. Wasanii bado wanazidi kupita, kina dada wanapita, kina kaka wanapita. Kama mnavyoona watu wamechill, watu wamependeza, watu wajapoa mahome, wamedondoka kinoma noma. Bana, bado tuko red carpet, lakini tunadhani kabisa kwamba wasanii wengi wamepita, kina dada, kina kaka ambao wamependeza, nani kavunja kabati imeonekana hapa. Kwa mara ya mwisho kabisa mimi nakuja kupiga story na muhusika au mtu pekee ambaye ametufanya sisi usiku huu wa leo tuspoil my home, tukaja tukakusanyika kwa pamoja. Si mwingine basi ni R&B, nazungumzia Zax 4Real, lakini namuona hajaje peke yake, kaongozana na babe mama. Sasa moto unawaka. Nitapiga naye story mbili tatu kuhusiana na usiku wake imekuwa vipi. So chill hapo ulipo, sisi ni Obi TV lakini tupo na Official Faith Love. Huyu ndio yule mshikaji ambaye ametukusanya kwa usiku wa leo na akatufanya watu tusilale majumbani, tukaja hapa vibes kama zote. Anaitwa Zax 4Real bana, hayuko peke yake, yuko na mswiti mlembo. Sasa mimi napiga nao story mbili tatu, alafu atatuambia imekuwa vipi usiku wa leo, umekaeje, watu wamejipanga vipi. Zax, karibu. Ho, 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 ho. Oh yeah, kama mnavyowaona wamependeza. Tena sio wamependeza, wamependeza sana. Sasa huyu ni Zax the R&B Soldier, lakini hayuko peke yake, yuko na wife Matilio. Mimi napiga nao story. Zax, mama.
Good good, vipi hali?
Fresh kabisa, habari ya usiku huu?
Mzuka sana.
Karibu sana katika usiku wako mwenyewe usiku.
Ni usiku wa R&B na Zax.
Usiku wa R&B na Zax 4Real. Karibu kwenye red carpet, lakini mimi nina maswali machache sana kwa ajili yako. Kwanza kabisa, tumeona kwamba imekuwa ni desturi yako Zax, wewe kama msanii bora kabisa kutoka Mbeya, kuweka show hizi za mara kwa mara kuanzia mwaka 2014 ulipofanya show yako ya kwanza. Labda unaweza kumwambia mtazamaji wa OBTV kwamba tangu ulivyoanza kufanya show hii hapa ni show yako ya ngapi?
Hii ni show yangu ya 6 tangu nimeanza kufanya. Kwanza.
Unaweza ukatuambia kwa ufupi labda series zilikuwaje, ya kwanza ilikuwaje, ilikuwa mwaka gani?
Yeah, it is, kwa sababu ya kwanza nakumbuka nilifanya 2013, ikafuata 2015, ikafuata 2016, 17, 18, 19 mpaka sasa 2020.
Bana sawa. Zax, kama mnavyomsikia kwamba hii ni show yake almost kama ya sita, right?
Yeah.
Imekuwa ni ngumu sana kwa wasanii wa Mbeya kuandaa show na kuwa na mapokezi makubwa kabisa kama ambayo tunayaona kwa Zax 4Real. Unaweza ukatuambia labda kitu gani kipo hapo katikati mpaka mwitikio kidogo unakuwa ni mkubwa mbali na kwa wasanii wenzako, lakini pia kwa fans ama mashabiki zako?
Tofauti tu. Mimi nafikiri na kujiamini pia. Watu ni kujiamini. Watu wengi waoga, sio tu kwenye sanaa labda ya muziki, lakini watu wengi wanaogopa kuthubutu. Kitu ambacho ni rahisi sana, ukithubutu ndipo utakapogundua mapungufu yako na kufanya jambo lingine. Lakini usipothubutu hamna mtu atakaye kuelewa. Mimi ninachokifanya hii ni kazi yangu, so lazima niwaaminishe watu. Ninapothubutu naamini hata watu wengine wanazidi kuniona na kujua, yeah, I have to do this and this.
Bana sawa, lakini inaonekana kabisa kwamba hizi show zina impact kubwa sana kwenye maisha yako ya muziki na ndio maana zinakumotivate wewe mpaka kila mwaka unafanya. Kwa kifupi tunaweza ukatuambia labda una benefit vipi kutokana na hizi show?
Of course kama nilivyosema hii ni kazi. Kwa kutokana na kwamba ni kazi, kuanzia hapo kazi ina malipo. Kwa hiyo ina malipo yake, napata malipo, naona kabisa nafaidika na hichi ambacho nakifanya, ndio maana haiwezi kupita mwaka sijafanya jambo. Na katika mwaka waga nafanya kila mwaka nafanya tukio mbili, fungua na kufunga. Lakini kutokana na hii COVID-19 mwaka huu kidogo itakuwa tofauti, inawezekana nisifanye show ya kufungulia na kufunga. Kwa utofauti na kuelewa kwamba kwa nini nafaidika na nini, kiukweli hii ni kazi yangu, inanifaidisha, ndio maana najua hasara, najua faida yake. Kwa mwisho wa siku ni kwamba nafaidika kwa sababu nimeweka ni kazi. Yeah.
Lakini pia Zax, tumeona katika usiku wa R&B ni usiku ambao umebeba wasanii wengi. Mbali na wasanii wa R&B, lakini pia kutakuwa kuna performance za wasanii wa hip hop ambao watakuwa wanausindikiza usiku wako tulivu. Unaweza kutuambia sisi kama mashabiki kwamba ulizingatia nini katika kuselect ama kuchagua aina ya wasanii ambao unahitaji wasafishe stage?
Unajua kwenye mimi ninachokifahamu ni kwamba kila mtu anatafuta nafasi. Penye fursa mtu anatafuta fursa, unaelewa? So hata watu ambao wanakuwa wameanza au wasanii waliotangulia kuanza, na maana wanatafuta fursa kufahamika na kuelewa ambacho anakifanya, watu wakakipokea vipi. Kwa hiyo kikubwa katika wale watu ambao wametangulia kufanya hiyo performance, nilichokuwa nimekiangalia ni kujua nia yao kwamba wanatafuta nini. Nimegundua wanatafuta kile ambacho wanakitafuta. Kwa hiyo ndio maana nimewapa nafasi. Lakini ningeweza kuwapa nafasi watu wengi, lakini nimewapa wachache ambao naona kuna haja ya kuwapa.
Bana sawa, lakini mimi hapo kuna swali lingine lazima nikuulize, yani iwe isiwe. Imeonekana kabisa kwamba wewe ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa ni watu wa kubadili sana majina yao. Mala Zaxi Taifa, mala Zax 4Real, mala King Dingi. Na wengi mashabiki wamekuwa wakilalamika kwamba inakuwa vipi Zax anatuchanganya mala hivi mala vile. Mara ya mwisho kabisa tulikuona ukijiita King Dingi, lakini ghafla tukaona tena Zax 4Real. Inakuwa vipi hapo? Mtu weke sawa.
Mimi ni Zax la kwanza. Lakini katika Zax kuna addition ya maneno mengi mbele. Zax R&B Soldier, sijabadili hapo, umeelewa? Imekuwa kuna addition, ni kwamba kuna kitu kinaongezeka. Zax Taifa, kitu kinaongezeka, unaelewa? Zax King Dingi, vinaongezeka, yani majina ambayo yanazalishwa yanaongezeka, lakini mimi ni Zax. Sika unanielewa? Kwa hiyo Zax anazalishwa na maneno mengi. Nitakupa mfano tu, nitakufananisha tu labda na Diamond Platnumz ambaye ni Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz au kama Diamond, lakini Platinum limekuja limeongezeka, Simba limeongezeka, sijui nani limeongezeka, unaelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba jinsi ambavyo unakuwa karibu na watu na mashabiki zako ndivyo ambavyo hata majina yanazidi kuongezeka. Kwa mfano kama R&B Soldier mimi nilipewa, sikunanilio, unaelewa? Lakini ukija kwa mfano pia wa King Dingi pia ni jina ambalo limekuja kutokana na watu ambao wanamenichukulia. Kwa hiyo unakuta kuna mambo mengi yanabadilika, hayawi vile vile, yani linakuja. Ila mimi ni Zax. Yeah. Yeah.
Bana sawa, sisi tuko na OBTV tunapiga story na Zax, mtu ambaye ametukusanya kwa usiku huu wa leo. Labda kwa kumalizia malizia Zax, inasemekana ama inaonekana kwamba umekuwa ni mtu ambaye umeweza kukumbatiana sana na baby mama, kwamba kila kona mpo wote, kwenye shows, kwenye misele, kwenye kazi zako. Labda kwa ufupi unaweza ukatoa utata huu kwa mashabiki kwamba ukatuambie labda Vanessa ana mchango gani kwako mpaka amekuwa ni mtu ambaye uko naye close sana.
Kwanza inabidi watu wajue nampenda. Kwa kama mtu nampenda lazima ni naye popote penye nipo. Alafu maana yake ni kwamba kitu ambacho nakipenda huwezi kukificha. Ukificha ina maana ukipendi. Trust me, alafu una imani nacho. So mimi namwamini, nampenda, ndio maana namuonesha. Ila nisipo, yani hata yeye niko naye hapa, akiona tu nimeanza zile namna fulani simposti wala simweki, yani ajua kabisa hiyo ni njia nyingine.
Bana sawa, Zax, naomba umalize neno la mwisho. Unaambia nini mashabiki zako, lakini unaambia nini fani wako ambao wameacha kulala usiku huu kwa ajili yako wako hapa?
Kwanza tunafunga sasa hapa red carpet, tunaingia ndani. Wategemee show kubwa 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 sana. Kubwa sana ambayo inaenda kuandika historia kama ambavyo tumekuwa tukiizungumzia historia ambayo tunaenda kuiandika. Lakini mimi sina maneno mengi zaidi ya haya kwamba pale tutaenda kuona nini.
Ya show moja au mbili. So right now tumedondokea kwenye usiku wa R&B na Zax 4Real.
Lakini kitu kizuri pia ni kwamba hii ni kwa mara ya sita tangu Zax alipoanza kufanya show. Kwa mara ya kwanza kabisa inafahamika kwamba mwaka 2013 Kuanza show. So tunasherehekea mwaka wa 6 wa Zax tangu alivyoanza kufungua show rasmi, lakini kitu kizuri ni kwamba tutakuwa tuna nafasi mbalimbali. Sasa nani anadondoka hapa ndichi?
Urarara. Bado niko round na roll na game, kila pande kila sehemu. Ukiona easy ni call me, ukiona busy ni phone me. Cheki manigo nauliza, wanaona kama miujiza, wanahisi kama naigiza, kumbe ndo nawapoteza, game inawakimbiza, ona wanaomba favor, jinsi tunavyowameza brada zao wanaomba favor, koli koli nao mpaka tuone mwisho wao, tuna story nao, ndo maana tudili nao, niko mbali nao, mbali mfano
Ego, ego, hey.
Bado nakomana nao, bado napambana nao, bado nakomana nao, bado napambana nao. Ukiona easy ni call me, ukiona
busy ni phone me,
ukiona easy ni call me, ukiona busy ni phone me.
Nakimbizana usiku mchana, leo zaidi ya jana, mi bado na kaza sana, hatukintukana mi bado na pambana, hatukinibana mi bado na parangana, silali na kesha kapopo, sijali zenu changamoto, shida raha na misoto, misele kama mbwa koko, lengo kutimiza ndoto, sina shida na watoto, mimi na shida na posho, I don't care, bado nasogea, hatukinidis mapambano yanaendelea, bado zote nasikika kwa mabraza ama sister, twende wote tutafika, na wasabia dakika, life like movie gani pa pa, bado hatuja lose yani,
bado nakomana nao, bado napambana nao. Ukiona easy ni call me, ukiona busy ni phone me, ukiona easy ni call me, ukiona busy ni phone me.
Nimebeba mzigo mzito zaidi ya hata pantom, fikra na mawazo mpata upendo wa ndani, sina pesa wala swagi kama Babylon. Baby, wewe unajua upo moyoni, mapenzi nayokupa au yaoni, kikweli na umefika thamani. Hisia zangu za upendo ziko moyoni, japo unaona mengi toka usoni, kikweli na umefika thamani.
Yeah. Umeniambia nisubiri, nimesubiri mpaka basi. Umenivalisha kengele ili siende na wakati. Kama matendo na ya kama mapendo umekuwa gari moshi, safari ndefu na bado sichoki, nikianguka utaniinua. Nimekubali we nipige makofi, naomba sala tena kwa magoti, nikianguka utaniinua. Ewe mpenzi subira, mimi sikio la kufa nasubiri dawa, ukinimisi tapona. Umetengeneza ufa, nyumba inajigawa. Baby, hi, hi, hi. You are my number one. Baby, baby, hi, hi, hi. You are my number one. Baby, we mama, yeah. Hi, we mama, baby. Hello baby, hello my heartbeat. Huko niliko napata tabu sana, bado nikikumisi nachanganyikiwa. Yeah. Hello baby, hello my heartbeat. Kama nilivyo umeniacha mbali sana, bado nikikumisi sipati njia. Na unapenda umekuwa gari moshi, safari ndefu na bado sichoki, nikianguka utaniinua. Nimekubali we nipige makofi, naomba sala tena kwa magoti, nikianguka utaniinua. Ewe mpenzi subira, mimi sikio la kufa nasubiri dawa, ukinimisi tapona. Umetengeneza ufa, nyumba inajigawa. Baby, hi, hi, you are my number one. Baby, baby, hi, hi, you are my number one. Baby, we mama, hi, we mama,
Oh yeah, bana. Hold up.
Oh yeah.
Eh bana, Fei, nataka nikwambie kitu kimoja.
Yeah. Yeah. Tell me.
Eh bana, ukikaa na kuandika mistari mikali ni issue nyingine.
Aha.
Kuingia studio na kufanya melody iwe kali ni kitu kingine, lakini pia kufanya ngoma iwe kali pia ni mpango mwingine.
Yeah. Mwingine.
Lakini kuja kwenye stage na kufanya mashabiki wapate vibe, eh bana, ni kitu kingine, au sio?
Sema unajua nini Squash?
Eh?
Mimi nimeamini kitu kimoja.
Aha,
Mshikaji kaamua kutuaminisha kwamba hafanyi fanyi tu, sema anafanya kazi.
anafanya kazi eh?
Oh yeah, sema tunachotaka kujua right now ni kwamba nani anakuja kutoka mbele, lakini anakuja kutupa burudani.
Eh bana, naendelea kukupa update tu ya kwamba kwenye stage design list ni ndefu ile kinoma noma, na tumekutana kwa ajili ya kazi moja tu, unafahamika kama usiku wa Zax R&B. Eh bana, tumekutana leo, au sio?
Oh yeah.
Hii ni show ya ngapi ya Zax 4 Real?
Hii ni show ya 6 kutoka mwaka 2013.
So design kama ni utaratibu, kila mwaka lazima tufanye unyama.
Hii ni desturi kwa upande wetu pia.
Eh bana, music na good music ni kwamba right now kwenye stage kutokea hapa hapa nyumbani, kipaji kipya kabisa, anafahamika kama Chimbo One on the stage.
Yeah.
La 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 la. Sina papara kurukia mapenzi, tabu na kara, shida utelezi,
Ladies and gentlemen, napenda kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa, au sio? Kwenye stage kuna vitu kibao vitatokea, alafu na lots of surprises zitakuwepo hapa, au sio? Bwana ambaye nahodha hapo mpango mzima anafahamika kama Squash. Tutakuwa na hoda hapo mpango mzima, lakini pale kwenye mashine tutakuwa na DJ Scars, watakuwa wanakamilisha mpango mzima kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Na kama mzungumzia DJ Speed alongside DJ Super, au sio? Bana, kama uko nje ndio unafika, design ndio kwanza, design kama tunataka kuanza kukiwasha hivi, au sio?
Lakini kitu kizuri ni kwamba unajua nini? Hapi ameweza kutuaminisha kwamba yeye ameweza kufanya bila kutegemea muziki. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya msanii na mwanamuziki. Sasa katuonyesha utofauti uliopo kati ya msanii na mwanamuziki.
This is what I'm talking about. Ya kwamba boys and girls, ladies and gentlemen, tumekutana kwenye usiku wa R&B na Zax 4 Real, lakini Zax hawezi kuwa Zax peke yake bila washikaji kutoa mashavu. Ifahamike tu ya kwamba hapo ndani tuko na watu kibao, au sio? Tuko na watu kibao. Shout out kwa brother kuitwa DJ Nicky, tuko naye hapo ndani, lakini pia washikaji wengine ambao wamejitokeza, bwana, imekuwa shout sana, au sio?
Lakini kuna watu pekee ambao wametufanya sisi tupendeze, lakini watu ambao wametufanikisha leo tuwepo hapa kwa Mbeya Boy, lakini bila kuwasahau Big Radio, bila kusahau Access, lakini shout out special kabisa kwa mwanangu wa dhati anaitwa Kate the Bad Number kutoka Big Time FM.
Ai. I see.
Right now kwenye stage sio mwingine bali ni Clever Boy.
Ana mwendo na maringo kaisi, kaisi, kaisi. Kabodi kanitindo kansi, kansi. Inaumba namba 8 kiungo mpira. Katikati anazungusha, kisha katua chani, anipoteze dira. Mara nimatani yeyusha. Nobody love you like I do. Ushaniteka mimi wako, siko chini siko juu. Kamenichanganya kilipara nimedata. Binadamu mavita kizichanga karata. Katoto likafundi kila kona na kafata na kachoma sindano kama motidota. Kula na tegaso lazima twende Zanzibar kwetu ziko nyingi tutaenda hata Kisiba. Tukapate mafotofoto tukishamaliza tukate mapochopocho. Nikumbate wewe mtoto kama ni baridi wewe ndio langu joto. Asa baby tingika tucheze maisha unajeli. Nobody loves you like I do. Ushaniteka mimi wako, na siko chini siko juu, niko ndani ya penzi lako. Nobody loves you like I do. Ushaniteka mimi wako, na siko chini siko juu, niko ndani ya penzi lako. Na relax. Na relax. Na relax.
Endelea kung'ara. Shout out sana kwa wadhamini wote, lakini pia shout out sana kwa wageni wote ambao mmeitikia wito kwa kumsupport Zax 4 Real kwa kuweza kufika hapa katika usiku huu hapa. Sasa sisi tunakuja kukuletea kitu kizuri tu, msanii ambaye anakuja kupanda stage right now, anakuja kuperform ni nani, nataka kumjua. Wewe fanya kama unachukua utulivu. DJ.
Kamilisha mpango mzima, lakini kama nilivyokuambia hapa ndani tuna wawakilishi kutokea sehemu mbalimbali ambazo wamefanya design moja au nyingine kuhakikisha mzigo ufike ambapo wamefika, au sio?
Aha. Oh yeah.
Right now design kama kutokea pale 100.9 na kwa nazungumzia Access FM, mabrother from Anasa Nasa wa kuita DJ DVJ Nicky right now kwenye stage design.
Aha. The best.
Yes. Baba, kuna kale wanasemaga mabebe wanakuhitaji. Unajua mabebe wanamhitaji DVJ Nicky?
Wanaweza vipi vile?
Sasa siwezi kusema
Ah, sio, mnyoshie.
right now kwenye stage all the way
Sasa.
kutokea 100.9 Access FM na kuzungumzia, lakini mmoja kati ya watu ambao wanakiwasha pale City Park New Lounge Group alongside Kim the Walker. Asante timkazi, asante. Asante sana timkazi.
Bwana anafahamika kama DJ Nicky, lakini yuko peke yake, yuko na mshikaji Kim all the way kutokea pale Access FM 101.9. What up bro? What up, what up, what up, what up?
Mbona umeisahau City?
Ah, nisamehe.
Mbona umeisahau Pro 24 DJ?
Nisamehe sana. E bana, kutokea Pro 24 DJs. E bana, ana majina mengi sana, lakini mimi napenda kale mademo wanakuitaje? Anasema DJ Nicky.
Hiyo sio hapo.
Alright bro.
Hiyo sio hapo.
Inakuwaje?
Mambo vipi?
Ibana, cheza na hii hapa.
Inaona kama iko poa. Bana, mambo vipi? Mko poa? Naona kama mmepoa hivi. Yaani kama so fan wa Zax 4 Real au? Inakuwaje? Bana, mimi nimefurahi kuona mmekuja kumsupport mwana na mnaonesha ni jinsi gani mnapenda kile ambacho kinafanyika na mnahitaji game iende na iende zaidi. Mimi kama Niki siku hii hapa leo, bana, sikujiuliza sana vile Zax alivyonifuata na kuomba nije kama special appearance hapa. Sikujiuliza kwa sababu mimi napenda vitu vizuri. Napenda support, napenda kusupport kile cha nyumbani kwa sababu mimi ni mtoto wa hapa na nahitaji kuwa support zaidi na zaidi, sio Zax tu, nahitaji kuwa support wengine wengi. Kuna wale ambao nimewasupport wametangulia, wameenda mjini, nahitaji kuendelea kuwasupport wengine na wengine pia. So kama leo nimekuja hapa, kuna baadhi ambao nimewasikiliza, time hii kidogo ki majukumu inanibana, nitapata kuwasikiliza wengine kwa documentary ambazo zinafanyika hapa. Ila nilichofurahi na ninachoshukuru tu ni kwamba mmekuja kumsupport mwanenu. Hii isiishie hapa, iendelee zaidi. Yaani kama leo umemsupport Zax, kesho kuna mshikaji mwingine anafanya kitu, mumsupport na mwingine na mwingine. Kuna waliopanda hapo wanaimba vizuri, basi hata wao pia wawe na nguvu ya kuweza kuandaa show zao zingine na muweze kuwasupport. Hicho ndio kitu pekee ambacho kinafanya Mbeya tutasonga. Mimi miaka na miaka nipo hapa na nafanya game hapa. Kuna watu ambao hawahitaji niwepo hapa kwa sababu wanaamini kile ninachofanya sio cha hapa, ila nipo hapa kwa ajili ya kutengeneza daraja la watu wengine waweze kwenda kule ambapo wanapataka. So kwa siku hii hapa leo mimi nimefurahi na nashukuru kwa uwepo wenu. I see my brother Mbeya Boy, bro, I mean Elisha na wengine wengi, my man Jose Fashion, DJ Kim, DJ Dhifa, brother Chungo pale na mwanadada Jackie Chaz. Bana, tunashukuru uwepo wenu wote. Siwezi nikataja mmoja mmoja hapa, tutakuwa tunamaliza muda wa watu wengine afu tunataka kufanya yao. Mimi nawashukuru kwa leo, naomba niishie hapa, au sio?
Ofisi na nini na nini, akawa na tusalimie kidogo, so imekuwa ni kitu kikubwa sana, tunakiheshimu. Alikuja kama special appearance, kitu kimoja ambacho washikaji wengi wao wanazingua, washikaji wengi wao wanazingua na wanashindwa kuelewa. E bana, mpaka mtu amepewa thamani ya kuwa special appearance, elewa kuna kitu kipo. E bana, utasikia ni kitu gani special appearance? Elewa kuna thamani kubwa ameifanya mpaka kufikia hapa, au sio? Nachoweza kusema tu ni kwamba tuna watu kibao ambao wametushika mkono kuhakikisha hichi ambacho kinafanyika kimefanyika, au sio?
Bana, shout out kwa Fair Fresh Juice, najizungumzia mimi mwenyewe kama CEO wa Fair Fresh Brand, lakini shout out to OP Studio kwa sauti.
Ai.
Cha mapenzi, yani siwezi kuwa mbali sasa naona umezidisha. Twende wote, hey mama, nitunuku, ai mama nitunuku, robo na nusu, hey, basi nipige mabusu, hey mama, nitunuku, hey mama, ai mama nitunuku, nitunuku, robo na nusu, basi nipige mabusu. Daktari mwili mzima so nikunde, nifanye kubwa zima mimi nikunde, nikuonyeshe karanga njoo nikune, tupate mazao kama unataka. Hey mama, twende wote, robo na nusu, hey mama, hey mama, twende nitunuku, robo na nusu, basi nipige mabusu, nitunuku, yeah, nitunuku, robo na nusu, basi nipige mabusu.
Told me I'm making you happy. You make me feel alive. You make me feel alive. You want me that, just make me the queen for the rest of your life. You make me feel alive. You make me feel alive. You want me that, just make me the queen for the rest of your life. Hakuna kitu nachoweza kumbatia now, but the fact that I want you near, najikumbusha ili sije kusahau. Ukienda mbali alafu nkaumia, utuna kitu toka utusweke dharau. Natamani we ujue njia, kwamba mwitu kageuka tena kwa ukaniwida ukanirarua. Do you remember tulikotoka mimi na wewe? Enzi zile makelele makelele. Yeah, you make me feel alive. Oh, you make me feel alive, baby. You make me laugh, just make me the queen for the rest of your life. You make me feel alive. Yeah. You make me feel alive. You want me that, just make me the queen for the rest of your life. I can't imagine the color of yours to my baby. It makes you look new to a lady. Sometimes naona wivu it's crazy. When ni dawa na tabibu wa mapenzi. I see myself through the mirror, changing every day. Yes, I'll do anything, I swear, just to make you stay every morning and every night. All the stories you make me feel right. Times you call me, those times I would like. And you told me I'm making you happy. You make me feel alive. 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 You want me that, just make me the queen for the rest of your life. You make me feel alive. You make me feel alive. You want me that, just make me the queen for the rest of your life.
Oh, mambo vipi basi? Mambo vipi? Mbona kinyonge ise? Yeah, unajua wakati tunaanza harakati kaa hizi tulikuwa tunaimbiaga viti tu. Saizi leo tuko wengi, lakini nimesema mambo samani. Sikia mazeni, wakumbushe kitu kimoja. Katika watu walio rap hapa toka nimefika mimi, masela wote mmeniangusha, aliyeimba, aliyefanya nini, wameniangusha wote, mko down, ila aliyefanya vizuri ni Jada. Piga makofi kwa Jada. Piga makofi kwa Shats. Hao watu wawili tu. Afu yani masela wote mmefunikwa na mamanzee, yani da ya machizi, yani sijui mnaniweka wapi nyie. Aibu yangu naificha wapi? Wewe mwanangu, twende tuseme na midundo basi mimi niliupizie kisasi. Je. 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 Bwana Yesu, oya, unaitikia omba usifiwe wewe. Usikate hiyo. Bwana Yesu asifiwe, omba usifiwe wewe. Bwana Yesu asifiwe. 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 Sauti wapi ya usika? Ukihusishwa usika ya maarifa tu, na kupatia shika, na kupatia cheko. Tunaenda chini au sio? E Bwana, chini, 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 chini kabisa, nasema chini, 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 chini kabisa. Da, Dar es Salaam mjini kuwa makini, usisubiri kuwa nusu ya kupige, zitachimbwa futi 6 kisha utazikwa
Wape kamata na vigezo na wakamatie. Wanafunzi wanalia wakisikia shika chini, glasi ya pasi nyasi na choma chini. Kamdada mchana kamdada Yuna kamena sika onaga kwa kila kaka kwa kila kaka mezi si kama zako sabei ya kambezi ndani ya mwezi na kanajua mapenzi kakija kwa kitanda kameshikiti na shanga utashanga nikajanja soka shamba kakijipaka sali kwa ulimi na kalamba. Oya mzee, kuna matatizo gani hapo? Tunamalizia na mwagilia moyo mazee. Samaki ya bahari tuko ziwa la maji, hakuna cha savana, mademu wanagusa jadi. Weta nipe panchi alafu mwite bouncer. Yangu amelewa ametapigia counter. Pombe kama dozi ya tongoji Jumamosi. Pombe za Tunduma kwenye viroba vya bosi. Mwagilia moyo mpaka utembelee magoti, ukizima ukalale usingojele makofi. Kaunta yuto jifisha na madu. Monica kilewa anagawa kichuguu. Oya we, acha mambo Kiswahili, umekunywa bia mbili eti unataka na bili ya twende. Tunamwagilia moyo, tunamwagilia moyo, tunamwagilia moyo. Napenda vitendo na ukweli tu. Penyewe utakuwa umekosea, nitakwambia. Hata kama na mimi nimekosea, unirekebishe. Na mimi ni binadamu kama wewe, heshima kwenu pia.
Chuma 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 Mbeya pale.
Yeah, nashukuru. Heshima.
Habari anatumika kwa kushukuru sana, tunakushukuru sana ambaye umefika na mpaka time hii bado uko hapa unaendelea kutoa support kwa Zax, au sio? Sasa ifahamike tu ya kwamba tumekutana kwa ajili ya usiku wa R&B na Zax 4 Real. Atakuja kufanya kwake hapa kwenye stage, lakini pia tulikudokeze kwamba kuna surprise kutokea kwa Zax, au sio? Wanafahamika kama DJ Kaz, au sio? Wanasababisha mpango mzima, lakini pia unaendelea kupata Serengeti White 7 kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania pale karibu na geti, au sio? Bana, design kama tumebakiwa na watu wawili hivi before Zax 4 Real pale, au sio?
Bana, kabla Zax ya kupanda kwa stage kuja kukichafua, tuna mwamba wetu ambao watakuja hapa mbichi kutuonyesha nini wametuletea kwa siku ya leo, si ndio?
Bana, kama kuna mwakilishi yoyote yule kutokea Dream FM,
Kutoka Dream FM.
Washia, anaendelea kukukumbusha tu ya kwamba tuna mtu mmoja tu tunamalizia before Zax 4 Real apande kwenye stage, au sio?
Yeah. Lakini tunajua kabisa kwamba mtu pekee ambaye inafahamika kwamba yuko kwenye siku zake leo ni nani?
Sitaki ugomvi, mimi Zax ndugu yangu.
Lakini kabla hujampandisha Zax, kuna mtu mmoja tu atakuja kwa stage atatoa show yake.
Ni Zax ndugu yangu.
Lakini kabla ya kumuita huyo mtu pia.
Hai. Unataka kuniambia nini? Fei, mtu mmoja kutokea Obi Studio, mwakilishi kutokea Obi Studio. Mimi before zamani sana ifahamike tu ya kwamba pia mi Zax ni my homeboy.
Aha.
It's my homeboy. Tumekuwa pamoja and he brand himself.
Mpambe tu.
Anaitwa Zax, anaitwa R&B.
Mpambe tu.
Siku zote mimi nasemaga moja kati ya watu ambao wanaifanya Mbeya isikike, alafu ameibeba right now hapa begani, wanamuita Zax.
Mpambe tu.
Unaweza kwako za kumuongezea?
Lakini isitoshi, kabla sijamalizia, kabla ya kumpandisha Zax, mimi natoa heshima kubwa sana kwa Vanessa.
Ehe.
Namzungumzia baby mama wa Zax ama mke au official wife wa Zax for Lakini sasa on the stage anapanda nani bwana?
Ukaona msio mbali. Ai. Boys and girls, ladies and gentlemen, put your hands together. Na wote wote, right now on the stage, Zax 4 Real.
Waridi wangu wa moyo, nijuze wapi ulipo, ni miaka kadhaa imepita, machoni kwangu sijakuona. Punguza hasira, punguza hasira, punguza hasira, punguza hasira, mama, punguza hasira, punguza hasira. Tapata wapi mwanamke kama wewe? Tapata wapi mwanamke kama wewe? Tapata wapi, oh, yeah. Tapata wapi Hasira. Au sio? I am peace now. I am peace now. I am peace now. Everybody please. Yeah. Punguza hasira, punguza hasira, punguza hasira, punguza hasira, punguza hasira, Tapata wapi, oh, tapata wapi? Au sio? Twende. Nataka kuona mkono juu like this. Nisamehe, rudisha upendo wako usinitupe. Ona unakosana, ujinga wote unaona bora niwe mbali nawe. Ona unakosana, ujinga wote unaona bora niwe mbali nawe. Tapata wapi mwanamke kama wewe? Ukiondoka tapata wapi mwanamke kama wewe? Punguza hasira, nisikilize.
Unayenifaa. Let's go, DJ. Tabia mwenendo imenichosha mno, vijembe maneno naviweka kando, nifanye nini uridhike? Kwako kila siku neno nakosea, kipi kimefanya uchoke? Au ndo sababu nanitafutia? I wanna see that man uliyemkabidhi upendo, nitazame machoni, usinipite neno, ufosi kunirudia, nataka tuondoe utata. Hata nikisema nikurudie, ni binadamu sina moyo jiwe. Hata nikisema nikurudie, ndo siwezi, no, ndo siwezi, no. Hata nikisema nikurudie, ni binadamu sina moyo jiwe. Hata nikisema nikurudie, ndo siwezi, no, no, siwezi, no. Upendo, nitazame machoni, usinipite neno, moyo nataka kukusikia, kwa maana kweli unamata, siwezi kukufosi kunirudia, nataka tuondoe utata. Hata nikisema nikurudie, ni binadamu sina moyo jiwe. Hata nikisema nikurudie, siwezi, no, no, siwezi, no. Hata nikisema nikurudie, ni binadamu sina moyo jiwe. Hata nikisema nikurudie, siwezi, no, no, siwezi, no. No, siwezi, no. No, siwezi, no. Yeah. Every day I want everybody to know kwamba mimi wako, and I can never let you go. Nikikutazama vile ulivyo mama, nakosa cha kusema, you know, wewe ni kila kitu. Baby, oh, don't go. I don't wanna let you go. You know, this is for you, my love. This is for you, my love. Unipende leo, unipende kesho, unipende tena, mpaka tufe wote. Unipende leo, eti unipende tena, unipende. But I let you know, no. This is for you, my love. This is for you, my love. Unipende leo, unipende kesho, unipende tena, mpaka tufe wote. Unipende leo, unipende kesho, unipende tena, mpaka tufe wote. True love, true love, true love, me and you. True love, true love, true love, me and you. True love, true love, true love, me and you. True love, true love, true love, me and you. Siku naonana naye, mdomo uligoma kuongea naye, macho yalisema naye, ishara na hisia za kuwa naye. Shika siri mpaka najidai kuwa naye, nobody alishawahi kuonana naye. Huyu kidoli kwangu mimi kama mdoli, yeah. Na kama mahali kwao nitatoa sijali, yeah. Come on, come on, hug me. So slow, touch me, yeah. Come on, come on, hug me. So slow, touch me, yeah. Come on, come on, hug me. So slow, touch me, yeah. Come on, come on, hug me. So slow, touch me, yeah. Umekuwa lulu, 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 umenipa nuru, nuru, umekuwa lulu, lulu, Wanangu nikumwagilie baby, mambo mengi umenifunza kweli, wewe uko tofauti na wale. Every day kwako baby, nakuahidi kwangu baby. Everybody, come on, come on, hug me. So slow, touch me. Come on, come on, hug me. So slow, touch me. Come on, come on, hug me. So slow, touch me. Come on, come on, hug me. So slow, touch me. Come on, come on, hug me. So slow, touch me. Come on, come on, hug me. So slow, touch me. Come on, come on, hug me. So slow, touch me.
DJ, bwana, huyu jamaa akaniambia hivi kwamba inasemekana bibi wake sasa alikuwa anazipenda sana nyimbo za Rama D. Jamaa akapata wivu sana, unajua eh? Kwa nini awe Rama D badala ya yeye? Akasema kwa kuwa naweza nikafanya kama ambavyo anafanya Rama D, acha nikuridhishe. Risk.
Bwana umefanya watu wote wakosoe nisutubu. Choo kwenye maji lake jua yake mvua safari tu kwenye vua matope si kumbao yasikufanye uchoke mchumbao wanapanga maneno kama chati za kumegora kupima upendo ni hatari. Tunaona vita kipenda roho yangu ishike mkono kuyapita kipenda roho yangu tulishinde lengo, oh lengo, lengo nisirie tulishinde lengo, oh lengo, lengo nisirie. Tunaona vita kipenda roho yangu ishike mkono kuyapita kipenda roho yangu tulishinde lengo, lengo, lengo nisirie tulishinde lengo, lengo, lengo nisirie. Tunaona vita kipenda roho yangu ishike mkono kuyapita kipenda roho yangu mama
Tulishinde. Unajua ambacho kinaendelea baada ya mapenzi yao kuwa shamsham nini fresh, jamaa akawa na wasiwasi akimpeleka kwa mama yake, huyo baby mama atakubaliwa au mama atamkana kama wakana wengine? Unajua ambacho kikatokea kwa bahati nzuri kabisa, kumbe alikuwa kipenzi chake mama.
Umekuwa kipenzi chake mama, kipenzi chake mama. Oh, my girl, love is crazy, na nimedata nawe, sina maana naye amedata nawe, amepona wanauliza ulikuwa wapi? Yeah. Nikisema no one like you, say oh yeah.
Changanya mdao. Wakachanganyikiwa wakamaindi. Nikamwambia wanangu, mimi niko na nyie, alafu niko na nyie sawa sawa. Cheche. Nataka nione masela basi.
Sina haja nao, sina bahari nao, sina mpango nao, ninachojali kupambana nao. Nimepewa upeo, nimepewa funzo, sina mpango nao, ninachojali kupambana nao. Tenda wema nenda zako, usisubiri fadhila zao, matusi maneno yao yasifanye upote kwayo. Kila kitu umefanya, nitaenda nao sawa. Wanapota wapi? Machizi wa kweli wapi? Nasema soja na waita, uwepo wenu na utaka, bila shaka tutafika pale tunapopataka. Wanapota wapi? Machizi wa Ndege wangu uko wapi? Nahitaji nikuimbe. Uliondoka na hasira, nitumie neno gani? Ama nipige magoti? I am a new one. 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 I am a new one.
Bwana, nitaomba naomba Maidunia uje hapa. Maana sisi nikafuta hata message tena. Shau shau shau.
Na mtu muhimu sana kazaliwa siku ya leo na ametoka mbali sana, mkoa wa Songwe ni mbali sana ise. Amekuja kunisupport kusema baadaye Zax, hii issue iende sawa, mimi nahitaji na mimi pia niwepo. Na muomba Dinas aje hapa tukate keki tule tuondoke. Au vipi? Jia jia. Jia jia jia. Yo, bless us. Happy birthday to Dinas. Happy birthday to Happy birthday, dear Dinas. Happy birthday to you. How old are you now? Siri yako. How old are you now? Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Tunaenda kukata keki aisee. Yeah.
Washikaji, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilizaliwa siku kama ya leo tarehe 21, japo tayari zimepita kwa sababu sasa jamani, nilikuwa naomba hili swala tungelifanya mapema tulimalize. Nilikuwa naomba nianze na walengwa kabisa waliotuleta kwenye hii shughuli, niwalishe keki kwanza na tutaenjoy.
Vipi mtoto nyumbani,